Sasa hivi hata soda unywi.
Jirani,
Kwa hiyo wanangu, tuishi kutokana na wakati.
jirani,
Ah, jirani, jirani, acha jirani.
nakuona unakumbukia enzi.
Bwana wewe, jirani, kipindi hicho hapo na bugalu na kiatu changu kina ngazi tatu. Nywele sio hii, nywele sio hii, nywele nimeichana, unaambiwa inaitwa afrovumba. Hii unaichana hivi unakuja nakukutanishia hapa afu unaichomekea kitana kwa ndani.
Eh,
Eh, ah, bwana wewe, enzi zetu tulitamba bwana.
eh.
Unajua kipindi kile ndo kipindi pekee ambacho vijana tulikuwa tuna sehemu yetu ya kwenda kukutana.
Mm.
Siku hizi hakuna, siku hizi hakuna. Vijana tulikuwa kuna sehemu yetu kabisa, kama unachosha kusikia vijana amani.
Mm.
Vijana amani, tulikuwa tunakutana Amana. Ilala pale. Ilala boma kwa hapa.
Eh, napafahamu.
Eh, eh, tulikuwa tunakutana sasa pale na ikatengenezwa mpaka klabu ya vijana. Yaani vijana ilikuwa weekend, kuna sehemu kabisa tunaenda tunakutana na michezo yetu pale, tunakutana na vyakula vyetu pale, tunakutana na mziki wetu pale. Kwa hiyo kila kitu kinapatikana pale.
Mm.
Ah, zamani ilikuwa raha, kitu ambacho hata burudani hauteseki, kwa sababu unajua kabisa Sikinde na wapata wapi? Kisuma ba ndani ya Magomeni hapo. Unaambiwa, na kama unawataka msondo, unajua kabisa hawa msondo unawapata wapi? Ilala. Bwana. Na kama utakuwa labda unataka Mlimani Park. Mlimani Park unawapata wapi? Kwa Shigogo kule kama unaelekea Kinondoni.
Eh.
Ndio sehemu pekee ulikuwa yani zamani ilikuwa raha sana.
Ndiyo.
Zamani ilikuwa tuna enjoy. Yani mziki wa zamani, mziki za ah, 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 sana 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 mziki mziki wa zamani ulikuwa mzuri.
Jirani, umekula chumvi kumbe? Yaani wewe wa kitambo sana. Hivi jirani, kwani wewe mwaka gani?
Mi wa 2000.
Wa 2000.
Eh.
Sasa wa 2000 unanitajia vitu vya 90 au 80. Kweli wewe chefu.
Basi historia ina mata.